Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa majina naitwa Idi Shabani Mgweno, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa Malamba Mawili. Leo tupo Kibamba, ofisi ya mtendaji wa kata, na kikao cha urasimishaji ardhi. Mtaa wangu wa Malamba Mawili ni mtaa ambao toka mwaka 2017 tarehe 28 mwezi wa 4 tuliingia kwenye urasimishaji kupanga na kupima ardhi katika mtaa huo na kampuni ya Husea. Mpaka inafika mwaka 2020 kampuni ya Husea ilishindwa kumaliza huo mradi. Lakini mwaka jana mwezi wa 9 mkuu wa wilaya yetu kipindi kile Hashim Abdalla Komba alikuja kutupa habari njema. Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepata fedha World Bank kwa ajili ya kukwamua miradi ambayo imeachwa na kampuni ya Husea katika mtaa wetu Malamba Mawili. Kwa nishukuru, leo tupo kwenye kikao cha utekelezaji wa shughuli ya ukwamuaji wa urasimishaji katika mitaa yetu ambayo imeorodheshwa na manispaa yetu ya Ubungo kwa ajili ya kumaliza shughuli ambayo imeachwa na makampuni mbalimbali ambayo ilikuwa inarasimisha mitaa hiyo. Binafsi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupambana kutafuta fedha kwa ajili ya kukwamua mitaa yetu ambayo imekuwa na changamoto kubwa ya urasimishaji na makampuni yale ambayo ilipewa dhamana na wananchi kurasimisha, kupanga na kupima katika mitaa yetu ya manispaa ya Ubungo. Kikubwa tunaomba ushirikiano. Tunaomba ushirikiano kwa wananchi pindi wataalamu wanapofika site waweze kutoa ushirikiano ili mradi uweze kwenda kwa haraka zaidi na kwa spidi zaidi ili wananchi waweze kupata matokeo chanya. Nishukuru wataalamu waliokuja leo katika misingi ya kutupa elimu na kuzindua mradi rasmi ili tuweze kuondokana na changamoto. Asanteni sana.
Naitwa Tahia Delo, natokea mtaa wa Hondogo, kata ya Kibamba, ni katibu wa urasimishaji katika mtaa wa Hondogo. Awali yote nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifuatiwa na Waziri wa Ardhi Jerry Silaa pamoja na Kamishna wa Ardhi kwa kuliona hili na kuweza kuleta zoezi hili tena upya katika manispaa ya Ubungo na kuweza kushirikisha pia kata ya Kibamba ambapo imeshirikisha mitaa yote, WENYEVITI pamoja na diwani wetu Kilango naye ni miongoni mwa hao. Nikiwa kama katibu wa ardhi mtaa wa Hondogo, nimepokea kwa furaha kubwa na tumeshirikishana na kamati nzima na uongozi wa mtaa, na tunakwenda kupeleka salamu hizi kwa wananchi wetu waweze kupokea na kuweza kulitekeleza lile ambalo serikali imeamua kutuletea kukamilisha zoezi la upatikanaji wa hati. Napenda niseme hili, wananchi tujitokeze, tutoe ushirikiano, nasi kamati pamoja na serikali ya mtaa tutashirikiana na uongozi wote utakao kuja kwenye mitaa yetu. Hivyo tumelipokea na tunashukuru na tutalifanyia kazi kwa pamoja. Langu kubwa kwa wananchi, tusikate tamaa. Serikali inaposema kukaa mezani na kuandaa, na hatimaye mpaka wametuma wataalamu, tayari iko kwenye utekelezaji, na sasa wamefika, tuko nao na tayari tumeshaanza zoezi. Mimi nawashauri wananchi wawe na imani, waje na tutafanya kwa pamoja, tutashirikiana.
Naitwa Leonard Sabuni, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Hondogo. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Leo tumepokea zoezi la ukwamuaji, urasimishaji ardhi katika manispaa yetu ya Ubungo. Zoezi la urasimishaji halmashauri ya Ubungo yako maeneo mbalimbali na watu walianza kwa miaka tofauti. Sisi mtaa wa Hondogo tulianza mwaka 2018 na zoezi hilo limeenda, lakini mwishoni limeenda limekwama. Hivyo kwa wananchi ambao walikuwa wamekata tamaa, ni waombe warudi tena kwenye mstari, tuendelee kufufua matumaini maeneo ambayo walikuwa wamebaki. Tutaitisha mikutano mimi na kamati yangu ya mtaa, kamati ya urasimishaji na taasisi zile ambazo tulikuwa tunapeleka taarifa, tuambie wananchi waje sasa, serikali imeanza zoezi la ukwamuaji na kuhakikisha kila mwananchi wa mtaa wa Hondogo anapata hati. Hivyo tunaomba wananchi wa mitaa yote 90 ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo basi watoe ushirikiano kwa ajili ya zoezi hili.
Ili kukamilisha azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kila mwananchi anapata hati.
Kwa majina naitwa Paul John Mbembela, ni afisa mpango miji mkuu katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Zoezi la urasimishaji katika mikoa mingi nchini lilianza toka miaka pengine takriban 10 iliyopita, ikiwa ni utekelezaji wa maazimio yaliyoelekezwa kupitia mradi wa Mkurabita, na mkoa wa Dar es Salaam ni mmojawapo ambao umekuwa ukitekeleza zoezi hilo katika mitaa mbalimbali ndani ya halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam. Serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Rais Dr. Suluhu Hassan alitoa fedha kwa ajili ya kuratibu zoezi la ukwamuaji wa urasimishaji ili kufikia adhima za kulinda ardhi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.